Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Moyo wangu umejaa furaha sana mbele za Mungu kunipa nafasi tena ya kuongea na wewe maneno ya uzima. Na asubuhi ya leo, mchana wa leo, tutakwenda kujifunza somo muhimu sana katika maisha ya Mkristo linalosema umuhimu wa maombi kwa kila Mkristo wa kweli. Umuhimu wa maombi katika Mkristo wa kweli. Na kabla sijaanza kusoma neno la Mungu, ninaomba tumuite Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana Mungu wetu. Wewe ni baba yetu tupendaye, ambaye umetuweka katika dunia kwa neema ya ajabu. Asante kwa Roho Mtakatifu uliyetupa, ambaye amekuwa mwalimu na kiongozi wetu. Tunakushukuru Baba, maana umetupa maagizo katika neno lako ambayo kila tunapoyatenda tunakuwa na faida kubwa. Mchana huu wa leo Baba, niko mbele zako na maneno yako ya uzima. Bwana wangu, ninakualika. Wewe ni mwalimu wa kweli. Naomba ukafungue fahamu zetu na mawazo yetu tupate kuelewana na maneno yako ili yalete faida katika safari yetu ya kuja juu mbinguni. Ninakualika Mfalme mwema, sema na moyo wa kila atakayesikiliza mchana huu wa leo. Maneno haya Baba yakafungue fahamu zetu tupate kuelewa umuhimu wa maombi, maana ni agizo ambalo lilitupa kama kanisa. Tunapoomba ziko faida kubwa. Naomba useme na kila mmoja Mungu, mchana wa leo niko tayari nitumie kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai, amen. Kama nilivyosema, tunajifunza umuhimu wa maombi kwa kila Mkristo wa kweli, na nitakwenda kusoma maandiko yetu ya msingi kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Tasoma pia katika kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo nikasema miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo Mungu ameliagiza kanisa kufanya tena kwa bidii kubwa, miongoni mwa vitu muhimu ambavyo Mungu ameliagiza kanisa kufanya tena kwa bidii kubwa ni kuomba bila kukoma. Tumesoma hapa katika Wakolosai anasema ombeni bila kukoma. Tumesoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 anasema ombeni bila kukoma. Na katika Wakolosai anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha kwa jambo hilo. Kwa hiyo nikasema kudumu ni nini? Kudumu Kigiriki ni proskarterio. Maana yake kuendelea kwa muda wote. Maombi ni kitu kinahitajika kuendelea kwa muda wote, kwa uthabiti, bila kukata tamaa, bila kuchoka. Maombi proskarterio maana yake ni kung'ang'ania kwa nguvu bila kuacha, lakini kwa uvumilivu mwingi. Kwa nini Biblia inasema kwa uvumilivu mwingi? Maombi ni kitu chenye vita sana. Miongoni mwa vitu ambavyo shetani anapiga vita kanisa lisifanye ni kuomba. Kwa hiyo maombi yanahitajika kufanyika kwa uvumilivu mwingi, bila kukata tamaa, bila kuchoka. Naomba tuangalie pia katika kitabu cha Luka sura ya 18 tuone Yesu anazungumza. Luka 18 mstari wa kwanza anasema, huyu ni Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Imewapasa. Kwa hiyo hata Yesu alijua kwamba maombi ni kitu ambacho adui anapigana nacho vita. Na nitakapokuwa na kufundisha utaona mtazamaji wangu ni kwa nini Mungu anatambua, anatoa msisitizo, anajua kwamba shetani anajua umuhimu wa maombi. Unajua wakati mwingine sisi Wakristo hatujui umuhimu wa maombi. Lakini shetani anajua nguvu ya maombi, na shetani anajua kwamba mtu anapoomba nini kinafanyika. Kwa hiyo Ibilisi anapigana vita na kanisa lisiombe, maana anajua kanisa likiomba kuna ushindi mkubwa, kuna baraka kubwa, kuna mafanikio makubwa, kuna kazi nyingi za Ibilisi zinaangushwa na kushindwa. Kwa hiyo vita vya shetani na maombi ni vikubwa. Yesu akasema ombeni, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kwa nini? Upinzani unapokuja, Mkristo anapaswa kushindana ili kuhakikisha kwamba maombi hayakomi. Lakini yako maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, nitasoma pale. Anasema Zaburi 105 mstari wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo jambo la kuomba ni jambo la kudumu. Jambo la kuomba halipaswi kuachwa. Ni kama kupumua. Tutaacha kupumua siku tumekufa. Kama tukiacha kupumua tunatafuta kufa. Na kama tukiacha maombi maana yake tunatafuta kifo cha kiroho. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza mambo makubwa sana leo katika somo letu kuhusu maombi. Kwa hiyo maombi ni siku zote. Lakini Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, niko kwenye utangulizi msikilizaji wangu, nataka nimemwomba Mungu sana atujalie, maana kanisa linapoteza vitu vya msingi sana ambavyo Kristo aliliagiza kanisa, na matokeo yake tunakuwa na kanisa tepetevu, kanisa halina nguvu, kanisa linaloburuzwa buruzwa na shetani, kanisa ambalo haliwezi kujisimamia hata wakati wa mambo magumu kwa sababu ya udhaifu. Kitabu cha Efeso 6 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati, kila wakati. Kwa hiyo maombi ni kitu cha kudumu, maombi ni kitu cha kila wakati, maombi ni kitu ambacho hakipaswi kukoma katika maisha ya mtu aliyeokoka, mtu anayetamani kuishi maisha ya baraka na ushindi. Nikasema maombi sio mahali pa kukimbilia wakati wa majaribu. Wakristo wengi wanataka kuomba wakati majaribu yamekuja, shida zimekuja. Unakuta sasa hata mwaliko ukiitwa wa maombi, kila Mkristo anakimbizana kwenda kuomba. Hailikuwa kusudi la Mungu hilo. Mungu alijua, na nitakueleza, nitakufundisha kwa kina, utaelewa kwa nini maombi ni kitu cha kila siku na kila wakati. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na tabia, maombi yanapaswa kuwa tabia ya Mkristo aliyeokoka. Mkristo anayempenda Mungu anapaswa kuwa na tabia ya kuomba. Ukisoma habari za Danieli sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba Danieli alikuwa na tabia ya kuomba. Hata wakati mfalme yule wa kipagani ametoa agizo kwamba watu waache kuomba kwa Mungu, waombe kwa, akajiwekea utaratibu wa maombi mengine yaliyo kinyume. Biblia inasema kwamba mstari wa 10 unasema kwamba Danieli yeye akafungua madirisha akaendelea kuomba Mungu kama alivyokuwa akifanya tangu awali. Kwa hiyo alikuwa mara tatu kwa siku Danieli anaomba. Ndio sababu unakuta Danieli alikuwa ni mtu mshindi sana. Alipita kwenye vita vikubwa sana. Alitupwa mpaka kwenye tundu la simba. Alikaa katikati ya wafalme ambao wa kipagani ambao wanataka amwache Mungu, afanye tofauti, afanye kinyume, aabudu vitu vitofauti, ale vyakula vya kipagani. Lakini kwa sababu alikuwa akidumu katika maombi mara tatu kwa siku, fikiri alikuwa ni bosi yule, hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa. Lakini alivyojua thamani ya maombi, alijitoa mara tatu kila siku.
Alikuwa akiomba. Yale maombi yalimpa uwezo wa kupenya wakati mgumu katika safari yake. Lakini nikasema Yesu mwenyewe japo alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa bingwa wa kuomba. Yesu hakuwa mlegevu. Alikuwa bingwa wa kuomba, alikuwa anaomba sana. Biblia inasema mahali pengine aliomba mpaka jasho la damu likatoka. Maombi ambayo mimi na wewe hatujawahi kuomba. Alikuwa mtu wa maombi. Naomba tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 5. Takwenda kusoma ule mstari wa 7. Waebrania 5:7. Yeye siku hizo za mwili wake, yani Yesu Kristo, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa wakati wa mwili Yesu anaishi duniani, alifanya kazi ya kuomba. Alikuwa akiomba mbele za Baba yake. Alijua umuhimu wa maombi. Biblia inatueleza hata kwenye Mathayo sura ya 4, alipelekwa mpaka juu nyikani akaenda kujaribiwa, akafunga siku 40 kula akiomba. Yale majaribu yalipokuja yalikuwa kama mkate kwake tu, alipita kama kitu kirahisi tu, anajibu Bwana, neno la Mungu linasema hivi. Kwa nini? Ile siri ya kukaa na Baba yake wakati wote ilimpa nguvu ya kuvuka. Tutakwenda kuangalia baadaye maneno hayo. Lakini Yesu pia tutamwangalia katika kitabu kile, katika kile kitabu cha Marko 1:35. Yesu alikuwa bingwa wa kuomba. Biblia inasema kwamba aliamka asubuhi na mapema, alfajiri na mapema, kabla ya kufanya jambo lolote alikaa kwenye maombi akiomba, akimuomba Baba yake. Marko 1 mstari wa 35. Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko alfajiri na mapema. Kwa hiyo Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu, ambaye anasema fuateni nyayo zangu, alipokuwa katika hali ya mwili alidumu katika maombi alfajiri na mapema. Kabla ya watu kuanza kazi, alianza na Baba yake. Kwa hiyo maombi sio kitu cha kukimbilia wakati wa majaribu, ambayo sasa hivi washirika wengi, Wakristo wengi wanaomba saa ya majaribu, na wengine hata waombi. Na tumepata wajanja wanaotudanganya kwamba nyie hamna haja ya kuomba, sisi tuko kwa ajili yenu. Nataka nikuambie hivi, kuombewa ni vizuri sana, lakini lazima ujijengee tabia ya kuomba kama Mkristo. Tutakuja kuangalia kwa nini tuombe baadaye. Kama hutajenga tabia ya kuomba, sahau mafanikio yako, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili. Maadamu umeokoka, umemjua Yesu. Siri ya kuomba ni kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu alikuwa muombaji, tunaona alfajiri na mapema. Tuangalie pia katika kitabu cha Luka sura ya 6. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Luka 6:12, Biblia inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo hebu angalia mwana wa Mungu, mwanzilishi wa imani yetu, ambaye angesema mimi naomba nini, mimi ni mwana wa Mungu, lakini akakesha. Leo hii mikesha kanisani imekufa. Wakristo ni kupiga usingizi tangu Januari mpaka Disemba. Hawana muda na maombi. Watu wamerizika. Vijana wanaweza kuomba wakati wako vijana, maana wanataka wachumba. Wakishaoa wamepata blanketi. Maombi yanauawa. Lakini nikwambie, mwana wa Mungu Yesu Kristo alikesha usiku kucha peke yake, wala hayuko na watu wengine, akiomba, anamtafuta baba yake, anautafuta uso wa baba. Ndio sababu alidumu kufanya mapenzi ya Mungu nyakati zake zote, maisha yake yote. Kwa hiyo Yesu alikuwa bingwa wa kuomba, aliomba sana. Tumesoma kwenye Ibrania alimtolea baba yake maombi na dua na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi ambavyo alikuwa mcha Mungu. Lakini sio Yesu tu, Hata wanafunzi wa Yesu ambaye aliwakabidhi kazi. Unajua, nilikuwa nawaangalia wanafunzi wa Yesu. Wakati Yesu yuko duniani, anawaambia ombeni. Wanaenda anapiga usingizi, anakoroma. Yesu anarudi anawaambia, jamani, hamkuweza kuomba pamoja nami hata lisali moja? Wanasema huyu jamaa, huyu jamani huyu. Wanaamka amka pale, Yesu akienda tena kwenda kuomba, akirudi wamepiga usingizi. Kwa nini? Wanasema tuna bwana harusi hapa, tuna Yesu, tuna shida gani? Wakafikiri kwamba kule kuomba kwa Yesu kutawasaidia. Lakini angalia, wakati mtesi amekuja, ndio walikuwa wa kwanza, watu waliokuwa wanapiga kifua, yani bwana mkubwa, sisi tuko pamoja na wewe, hatutakuacha, yani tuko tayari kufa pamoja na wewe Yesu. Yesu anawaambia sawa, ushuhuda wenu ni mzuri, lakini ili muweze kufanikiwa, ninawapa shauri, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wanapiga kifua, wanasema bwana mkubwa, sisi tume na msimamo wa kutosha. Wakati Yuda amekuja na majambazi wake, wale wote akina Petro walikuwa wanapiga kifua wakachepuka. Wanafunzi wote Biblia inasema wakakimbia wakamwacha Yesu. Sawa, wanaambiwa ya kuomba, hawakuona umuhimu. Lakini baada ya Yesu kuondoka wakajua shughuli inatuhusu. Biblia inasema kwamba wakaanza kuomba. Matendo sura ya 3, Biblia inasema kwamba walikuwa na saa ya kwenda hekaluni kwenda kuomba. Ndio pale walikutana na yule kiwete, lakini wao walijipangia ratiba ya kuomba. Wakatambua kwamba kumbe kilichokuwa kinamsaidia Yesu kushinda yote ni kuomba. Alikuwa anatuambia hatukuelewa. Kama ambavyo leo Wakristo tunaongea hawaelewi. Sasa wanapoingia kwenye mikiki mikiki sasa ndio wanaelewa, hey, tulikuwa tunaambiwa kumbe tungefanya. Too late. Kumbe tunatakiwa tufanye vitu kwa wakati na majira ambayo Mungu anatupa. Na Mungu ameweka jambo la kuomba ndani ya kanisa. Kama tutalipokea na kulifanya, na kuambia hivi, utaona mambo ya ajabu katika maisha yako. Mimi ni shahidi, nimemwona Bwana katika habari za kuomba. Kwa hiyo tunamwona Yesu alikuwa bingwa wa kuomba, lakini kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 1 nimeshaeleza pale, walikuwa wanakwenda saa ya kuomba katika nyumba ya Mungu kwenda basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9 walikuwa wanakwenda hekaluni. Walitenga saa 9. Nilikuwa nasoma hata katika kitabu cha Matendo sura ya 9, sura ya 10 mstari wa 9. Ukisoma Matendo sura ya 10 mstari wa 9, saa 9 ilivyofika Petro akapanda orofani kwenda kuomba. Ndipo pale ambapo Mungu alimtokea akamletea wale wanyama wakati anataka kumtuma kwa Kornelio kwenda kuwahubiri habari njema, akajua Petro atakataa kwenda, kwamba wao hawashikamani na mataifa. Akamletea kile chombo kikashuka. Akaambiwa kula, akasema siwezi kula vitu najisi. Mungu akamwambia vilivyotengenezwa na Mungu usiviite najisi. Kwa hiyo ilikuwa ni saa 9, ukisoma katika Matendo 10 mstari wa 9, Mungu akasema na Petro. Kwa hiyo wenzetu ambao walipokea imani mikononi mwa Yesu na wakaja kutukamili, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso kwamba imani, sura ya 2, imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo mitume alipokea imani kwa Yesu na wenyewe akatukabidhi sisi. Kwa hiyo sisi tunapaswa kufuata nyayo za Kristo na mitume ambao aliwaacha duniani. Kwa hiyo mitume waliokabidhiwa ile kazi, japokuwa wakati wanatembea na Yesu walikuwa legelege kwenye kuomba, baadaye walianza kujipangia ratiba za maombi, maana walijua umuhimu wa kuomba. Kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 31, na naomba nisome pale haraka msikilizaji wangu. Biblia inasema hata walipokuwa wakimwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika palitikiswa, wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri walipokuwa katika kumwomba Mungu. Na ukisoma sura ya 2, wakati wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hawakujazwa wakiwa mitaani, hawakujazwa wakiwa kwenye biashara zao, walikuwa wamekusanyika pamoja wakimwomba Mungu na kufanyia Mungu ibada, ndipo Roho Mtakatifu alikuja akawajaza. Kwa hiyo walitambua umuhimu wa maombi katika maisha yao. Naomba nisome pia Matendo sura ya 16 mstari wa 13.
Matendo 16:13, Biblia inasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Kwa hiyo walikwenda wakitafuta mahali pa kusali, mahali pa kuomba. Kama Mungu atanipa nafasi wakati mwingine nitakueleza tofauti za aina za haya maombi, dua, kusali na nini. Nitakuja kukueleza maombezi na nini. Bwana akitujalia tutajifunza. Lakini nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wenzetu waanzilishi wa imani hawakutilia maombi kitu cha mchezo mchezo. Mimi huwa naona wakati mwingine hata viongozi wetu wanaweza kutangaza, jamani, mwezi huu ni mwezi wa maombi. Unashangaa Mkristo aliyeokoka mwezi wa maombi tena ya kula jioni. Huyo Mkristo haombi, hamtafuti Mungu, anaendelea kula mwezi mzima. Na hata wakati mwingine hata watumishi wa Mungu wanatoka hawatangazii watu, hawaoni muhimu. Lakini nikwambie, maombi ni siri kubwa. Bwana atanijalia nitakueleza vizuri, unipe masikio yako msikilizaji wangu. Na nimemwomba Bwana aamshe roho ya maombi ndani ya watu wa Mungu. Maana wengi wanapata hasara kwa sababu ya kupuuzia jambo la kuomba. Ni hatari kubwa sana. Lakini hawa mitume hawakuomba tu, waliliagiza kanisa kuomba, waliagiza kanisa. Naomba tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 2. Waliomba, wao walikuwa waombaji sana, tena walikuwa wakifunga na kuomba, lakini waliliagiza na kanisa kuomba kabla hawajaondoka. Waliweka huo msisitizo. Nimeshasoma kwenye kitabu cha Waefeso, yule ni mtume anaye anaeleza, Petro na Paulo anaeleza, anasema tudumu katika kuomba. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya mambo yote, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Hili ni zuri, jambo la kuomba ni zuri. Anasema kabla ya mambo yote. Unajua, mara nyingi sisi watu wa Mungu tunapenda kufanya vitu vyetu. Tunafanya tu, yani kwa sababu tuna akili, tuna ujuzi, tunaweza kufanya mambo, mtu anafanya tu. Lakini nimejifunza, mtu ambaye anamtanguliza Mungu kwa maombi, akitaka kwa Mungu, mtu huyu ni mtu mkuu sana na mtu anayefanikiwa sana. Ninajifunza habari za Daudi. Daudi kabla hajafanya ule ujinga huko mwanzo, kwa nini Mungu alifurahia moyo wa Daudi? Alikuwa afanyi kitu bila kumuuliza Mungu. Biblia inasema kwamba hata kama ni kwenda vitani, ana vikosi vya majeshi pale ameandaa, lakini anatafuta, anakwenda mbele za Mungu. Anauliza, je, Bwana, tuende tusiende? Mungu akisema nenda, anakwenda. Mungu akisema msiende, aendi. Mungu akipa maelekezo mengi na anafuata yale maelekezo. Hata ukisoma ile sura ya 30 utaona jinsi ambavyo anakwenda. Uharibifu umeshatokea, wamerudi kupigana, wanakuta wake zao wameshachukuliwa, mifugo yao imechukuliwa, nyumba zimechomwa moto, hakuna tena, hali ni mbaya. Wale wanajeshi waliokwenda nao wanasema, Bwana, Daudi ametupeleka kule, wake zetu hawapo tena, tutamuua Daudi, tumuue Daudi. Daudi akaenda kwa Mungu, akavaa naivera, akasema, Bwana, unayaona yaliyo mbele yangu. Na kuuliza Mungu, je, tukienda tutawapata watu Mungu? Maana niko kwenye hatari sasa hivi, hali ni ngumu. Biblia inasema Mungu akamwambia, nenda utawapata. Wakaondoka wakaenda, wakarudisha kila kitu na wake zao wakarudi. Hata kama nyumba zilikuwa zimeungua, lakini walirudisha mali zote na vingine wakateka nyara vya maadui. Kwa hiyo shida ni nini inayotokea kwetu sisi? Tunataka vitu haraka haraka. Lakini Daudi alikuwa akimuuliza Mungu. Na Paulo anamwambia Timotheo, anasema kabla ya mambo yote nataka sala na dua na maombezi vifanyike.
Kwa hiyo kama tutakuwa watu wa kumtanguliza Mungu kwa kumwomba, tutaona faida kubwa. Tutajifunza baadaye, somo hili bado ni refu. Nataka nikusaidie katika utangulizi, nikupe hamasa ya kuona umuhimu wa kumwomba Mungu. Kwa hiyo tunaona hawa wenzetu waliomba, waliopokea imani, lakini hawakuishia kuomba tu, wakalisisitiza kanisa kwamba kabla ya jambo lolote, hata kama jaribu limekuja mbele yako, kabla ya kulishughulikia omba. Hata kama ni mema yamekuja mbele yako, kabla ya kuingia kwenye hayo mema, omba kwa Mungu. Mungu anatupa mwongozo kwa kila jambo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo katika somo letu hili tutajifunza mambo makuu matatu muhimu kuhusu maombi. Katika somo letu nilikuwa kwenye utangulizi, tutajifunza mambo makuu matatu muhimu katika maombi. Tutajifunza jambo la kwanza, maana ya maombi. Tutakwenda kuangalia maana ya maombi, nataka ujue. Lakini tutakwenda kujifunza kazi ya maombi. Na tatu, tutajifunza maombi yanayomgusa Mungu au maombi yanayojibiwa. Amen. Sasa nataka wana wa Mungu ambao mnanisikiliza, tuingie kwenye kipengele kinachoeleza kazi ya maombi, kazi ya maombi, kazi ya maombi. Nimesema maombi ni nini? Nikasema moja, maombi ni roho ya Mungu. Maombi ni roho ya Mungu. Maombi ni roho ya Mungu. Miongoni mwa roho saba za Mungu iko roho ya neema na kuomba, ambayo tutakwenda kuangalia kwenye kitabu cha Zekaria 12 mstari wa 10. Zekaria 12 mstari wa 10. Miongoni mwa roho saba, Mungu ana roho zake saba ambazo tunazijua, utakatifu na nini, lakini iko roho ya neema na kuomba. Kitabu cha Zekaria 12 mstari ule wa 10a. Tasoma katika jina la Bwana. Anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Kwa hiyo maombi ni miongoni mwa roho saba za Mungu. Nikasema kama alivyo Roho Mtakatifu anapaswa kuwa ndani ya kila mtu aliyeokoka. Na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, ndugu zangu, safari ya mbinguni ni ngumu. Ni kama gari ambalo halijawekewa grease. Utasikia barabarani linapiga kelele barabarani, linalalamika. Sasa mtu ambaye ameokoka hana Roho Mtakatifu ana maisha magumu na si rahisi hata kuendelea na wokovu, maana Roho Mtakatifu ndiye coordinator, mwezeshaji wetu katika safari hii. Kwa hiyo lazima kila mtu aliyeokoka, sifundishi Roho Mtakatifu, ajazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi zake nyingi ambazo mimi sizielezi, labda kama Mungu atakuja kunipa nafasi na kibali cha kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikwambie kama ambavyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha ya mtu aliyeokoka, roho ya maombi nayo ni ya muhimu kuliko tunavyofikiri. Sisi tunaweza kuona kama roho ya maombi ni kitu cha kawaida. Na wakati mwingine kwenye makanisa, hata kanisani kwangu, wanasemaga, mtu akisema hapa, nashukuru sana kwa ajili ya waombaji wanatuombea. Sawa waombaji, lakini kuna watu ambao wana kitu hicho kama kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani, lakini roho hii inapaswa iwe ndani ya kila muamini aliyeokoka, awe mwombaji. Nimekwambia maombi yanapaswa kuwa tabia ya mtu aliyeokoka siku zote za maisha yake, siku njema, siku mbaya, muombaji anapaswa, mtu aliyeokoka anapaswa kuwa mtu wa maombi. Kwa hiyo maombi ni roho ya Mungu ambayo inapaswa kuwepo ndani ya kila aaminie, kila aliyeokoka ambaye anataka kufanikiwa lazima ajazwe roho ya maombi ndani mwake. Hiyo ilikuwa nasema habari ya A. B, ambayo maombi ni roho ya Mungu. B, maombi ni manukato mazuri mbele za Mungu. Maombi, tunapoomba mbele za Mungu Yaani ni kama vile tunampulizia Mungu perfume. Na nafikiri kila mmoja anapenda perfume. Yaani unapokwenda mbele za Mungu kuomba ni kama unampulizia Mungu perfume. Anajisikia vizuri, anangoja kuinusa ile perfume. Anajisikia raha katika moyo wake. Mungu anafurahia. Na ndio sababu waombaji ni marafiki wa Mungu, kwa sababu wanamwaga perfume mbele za Mungu. Naomba tusome katika kitabu cha Ufunuo 5. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 6 na wa 8. Biblia inasema Ufunuo 5 6 na 8, 6 mpaka 8. Biblia inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na kitasa cha dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Vitasa vile. Kumbe mimi ninapoomba duniani naona kama naomba inapanda, maombi yangu yanapanda, yanakusanywa kwenye vitasa kule juu. Yule akaona wanatupa wanatikisa vitasa hivi, wanamfukizia mwana kondoo. Anasema yalikuwa ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo tunapoomba, kwa nini Mungu anafurahia maombi? Ni harufu nzuri mbele za Mungu wetu. Kwa hiyo ndugu yangu, maombi yako unayoomba, tutakwenda kuangalia, nimekwambia tutajifunza maombi yanayojibiwa. Unapoomba maombi ya kweli, yanakwenda kwenye kiti cha rehema, yanafanya mbingu zipate harufu nzuri. Nakumbuka wakati naandika somo hili nikaanza kukumbuka habari za yule mwanamke ambaye alikuja na kibweta cha marihamu nzuri katikati ya wanafunzi, akakipasua akamwagia Yesu. Wale wanafunzi wakaanza kukasirika. Biblia inasema nyumba yote ikajaa harufu nzuri. Yule mwanamke, Yesu akasema amefanya kazi nzuri, ameuandaa mwili wangu. Kwa hiyo maombi yetu tunapoomba yanakuwa ni kitu cha thamani kubwa mbele za Mungu aliye hai, na anatamani kuyasikiliza na kuyanusa manukato yetu. Si maombi ni nguvu ya Mungu ya kutimiza makusudi yake duniani. Maombi ni nini? Ni nguvu ya Mungu ya kutimiza makusudi yake duniani inayoongezeka ndani ya mtu kwa kadri anavyozidi kuzama katika maombi ya kujitoa mara kwa mara. Ni karama, ni kipawa kinachozalishwa siku zote na Roho Mtakatifu ndani ya mtu mwenye juhudi katika kuomba ili aweze kutenda kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo kumbe mwombaji ni mtendakazi pamoja na Mungu. Wako wahubiri tunasema mhubiri anafanya kazi pamoja na Mungu, anahubiri watu wanakuja kwa Yesu. Lakini mwombaji, nikakumbuka mama mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa na kipawa kikubwa sana. Anakwenda kule anahubiri injili, anapiga injili, anapiga injili kule. Siku moja akawa anajipiga kifua, alikuwa anatushuhudia marehemu Moses Kulola. Akawa anajipiga kifua, yani nimeenda kule, ishara zimetendeka, miujiza mikubwa. Anajigamba pale, anajisikia, ameanza kujisikia kutokana na zile kazi. Sasa Mungu akaamua kumuonyesha sasa. Mungu akamletea watu, akamwona ona watu wamejipanga, naye akajiona yuko kwenye ile wamepiga magoti. Anasema akaja malaika anavalisha taji kwenye wale watu waliosimama, waliopiga magoti. Alafu pale kuna kimama cha kanisani kizee ambacho hakuna hata anayekiita mtumishi wa Bwana, wanajua tu kamama ka kanisani haka kana kulialia. Wakati wamepiga magoti pale, taji zikawa zinakuja sasa za kila design, za kila design zinakuja. Yule baba akaona limoja pale linameremeta, akajua lile kazi nazopiga za kuhubiri hizi, hii ni ya kwangu hii. Yule mtu akaja, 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 akafika, akapita, akampita yule Anaangalia anasema mbona huyu ananipita na hii taji naona kama saizi yangu. Anasema akaona akaenda kuvichwa ndani ya kichwa cha yule mwanamke bibi kizee wa kanisani ki. Akasema sasa mbona zile nyingine naona kama hakuna saizi yangu pale. Yule bibi amevalishwa taji, ana kazi gani pale kanisani huyu? Zikaja nyingine ambaye hakutegemea akashangaa imewekwa kwenye kichwa chake ti. Na zile nyingine zikawekewa wengine wengine. Anasema akanuna kule kwenye yale maono. Akasema Mungu, kibibi kinakaa kanisani, mimi na sikai kwenye nyumba yangu, naenda kuhubiri kila siku huko na huko, halafu unaenda kuvalisha kile kibibi kofia hiyo, kina kazi gani? Mungu akamletea picha yule bibi. Kumbe yule bibi alikuwa kila mchungaji akiondoka, akienda kwenye kuhubiri kule, yule bibi anaenda anamwambia baba, naomba ratiba yako safari hii. Anampa ratiba, anarudi anamwambia mama mchungaji, nipe ratiba ya baba, anampa ratiba, anarudi, anakuja. Kwa hiyo saa baba akiwa kule, anakuja kanisani anaomba, Mungu namweka baba yangu mikononi mwako, mtumie kama upendavyo baba, ona, okoa, tenda miujiza baba. Anaomba maombi mpaka mchungaji anamaliza za maombi, anamaliza mkutano. Anasema baba, sasa namkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, mlete salama Bwana. Anamwombea mchungaji. Sasa yule baba alivyoonyeshwa ile picha, ikabidi baada ya yale maono amwite yule bibi. Mama, hebu nieleze kazi yako ni nini hapa kanisani? Sasa mimi sina kazi nyingine baba, kazi yangu ni kukuombea tu na kuombea kazi ya Mungu hapa kanisani baba. Akamwambia Mungu akubariki mama. Anasema nilienda kutubu. Nikasema nilifikiri nina taji kubwa, kumbe sina taji. Bibi wa kanisani ambaye nilikuwa nafikiri anafanya kazi inaonekana kama ndogo. Kwa hiyo muombaji ni mtendakazi pamoja na Mungu. Unapojipa nafasi ya kumtafuta Bwana, unaweza usionekane huko unapiga injili unahubiri huko, lakini yale maombi yako yanasapoti kazi ya Mungu, yanaifanya kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini yale maombi yako yanaharibu pia utendaji mkubwa wa shetani. Angeweza kuutenda kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Bwana, kwa ajili ya taifa na mambo mengine tutakwenda kuangalia baadaye. Kwa hiyo maombi ni nguvu ya Mungu ya kutimiza makusudi yake duniani. Mungu ana makusudi yake ambayo anataka atimize. Na unikwambie kila kusudi la Mungu lina upinzani. Shetani ni mpinzani wa makusudi ya Mungu. Sasa ili makusudi ya Mungu yafanikiwe, lazima wapatikane watu wenye mzigo wa kuomba, wanaoomba. We angalia, mimi wanatafakari sana habari za Musa. Musa alizaliwa tangu mwanzo, ilikuwa kusudi la Mungu ili kwamba aje awe mtumishi wa Bwana. Na shetani akijua kusudi la Mungu kwa ajili ya Musa, akaanza kutengeneza mchakato kwamba lazima Musa atakufa kwa njia hii. Kwa hiyo akaagizwa watoto wa kiume wote wauawe wakati wa Musa. Lengo la shetani pale, anatafutwa Musa ambaye ni wakuja kufanikisha kusudi la Mungu. Kama mama yake na Musa hakuwa mwanamke wa maombi mwenye akili nzuri, kusudi la Mungu lingeharibika. Lakini yule mama anaonekana ni mwanamke anamtafuta Mungu, ndio sababu alipewa hata akili nyingine za ziada za kwenda kutengeneza kisafina, kumweka mtoto kule na kufanya vitu kadha wa kadha mpaka mtoto Mungu akaingilia kati. Kwa hiyo Mungu ana makusudi yake katika moyo wake, anataka yatimizwe, lakini mengine anafeli kwa sababu ya uzembe wetu. Na hata wewe mwenyewe msikilizaji ambaye nakueleza, wakati mwingine kuna mambo Mungu anataka afanye katika maisha yako, lakini kwa sababu ya uzembe na ulegevu wa kuomba unashangaa ibidi. Hata kwa watoto wetu, kila mtoto anazaliwa na kusudi la Mungu ndani mwake. Na wakati mwingine makusudi ya watoto wetu yanaharibika kwa sababu uvivu wetu, ulegevu wetu wa kuomba. Mungu anatamani. Ndio sababu ukisoma sehemu nyingi anasema natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa nini anatafuta? Walikosekana. Kwa hiyo maombi ni nguvu ya Mungu ya kutimiza makusudi yake duniani. Tunapoomba tunafanya kazi pamoja na Mungu, yale Mungu anataka yatimie, tunayalinda, tunaharibu utendaji wa shetani, tunasimamisha kusudi la Mungu linaonekana kupitia maombi yetu. Mungu akubariki sana. Na nikasema pia kwamba kwa ujumla kuomba ni kuita nguvu ya Mungu za Mungu ili zitende kazi katika eneo husika. Kwa ujumla kuomba ni kuita nguvu za Mungu.
Ili zitende kazi katika eneo husika. Nilikuwa nimesahau andiko moja, naomba tusome Ufunuo sura ya 8 katika hicho kipengele. Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, hata alipoifungua muhuri ya 7, kukawa na kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, nao wamepewa baragumu 7. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele za madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Amen. Kwa tunaona jinsi ambavyo maombi yanafanya kazi. Kumbe tunapoomba yanakwenda mbele za Mungu. Saa ya Mungu kupambana na maadui anachanganya na maombi ya watakatifu. Nguvu ya Mungu inashuka kupambana na hila na utendaji wa shetani. Radi zikatoka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapoomba tunaita nguvu ya Mungu ili itende kazi katika eneo husika. Nguvu za Mungu za kutimiza makusudi yake ameziacha zipitie kwa watu wake waaminifu pale wanapoomba kwa bidii. Nguvu za Mungu za kutenda kazi. Kwa hiyo maombi sio kitu kidogo, sio kitu cha kuacha, sio kitu cha mchezo, ni kitu ambacho kinatenda kazi sana. Na ametupa, unajua Mungu ametupa maombi kama nyenzo muhimu sana ya kutuvusha wakati mwingine hata katika changamoto nyingi sana tutakwenda kujifunza baadaye. Lakini sisi tunafanya kama kitu kidogo kidogo sana. Naomba tuangalie katika kitabu cha Yakobo 5:16 mpaka 18. Yakobo 5:16 mpaka 18. Biblia inasema hivi: Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikajaa matunda yake. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo Mungu ametuachia maombi tuyatumie. Kama tutaomba kwa kumaanisha, mambo makubwa yatatendeka katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nikasema pia Mungu ni mweza wa mambo yote na anaweza kufanya kila kitu, lakini ameamua kumpa mwanadamu nafasi ya kuomba ili ashuke kutenda. Mungu ni mweza, anaweza kufanya kila kitu, anaweza, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Lakini kwa nini anataka afanye kazi na sisi? Anataka na sisi tufike mahali tujivunie kwamba tunafanya kazi na Mungu. Ametupa maombi. Tukitumia maombi hakuna jambo linashindikana. Kuna maandiko mengi hapa, sidhani kama nitasoma yote maana ni mengi sana. Kitabu cha Isaya 63 mstari wa 4, Ezekieli 22. Naomba nisome Isaya, mengine nitaacha, utasoma mwenyewe msikilizaji wangu. Isaya 63 mstari wa 4. Mungu amempa mwanadamu maombi ili ayatumie kwa usalama. Isaya 63 mstari wa 4 anasema, maana siku ya kisasi ilikuwapo moyoni mwangu, na mwaka wao waliokombolewa umewadia. Nikatazama wala hakuna wa kusaidia, nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza.
Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza. Kwa hiyo tunaona kuna wakati mwingine Mungu anakuwa anakusudia kufanya jambo jema. Sasa anangoja aone nani atakayeomba ili afanye. Naomba niangalie na hii, tuangalie na hii Ezekiel, niunganishe pale mara moja Ezekiel 22 tuone yanafanana fanana hayo. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa hiyo unaona kweli Mungu anaweza na anaweza kubatilisha mambo, anaweza kutengeneza mambo, lakini nimekuambia hivi, kuna mambo yanaharibika kwa ajili ya uzembe wetu, ambayo kama tungepatikana waombezi, tutakwenda kujifunza baadaye kazi ya maombi. Kama tungepatikana waombezi, mambo yangefanikiwa sana. Kwa hiyo maombi ni nguvu ya Mungu ya kutenda kazi ambayo Mungu anataka atutumie sisi kama kanisa la Mungu kuleta usalama. Kitabu namba 2, tumeangalia maombi ni roho ya Mungu. Namba 2, maombi ni mawasiliano kati ya mteule na Mungu wake. Maombi ni mawasiliano kati ya mteule na Mungu wake. Ni ushirika wa pekee kati ya mtu wa Mungu. Ni njia ya kumkaribia Mungu ili kusemezana naye. Kwa hiyo mtu asipoomba anavunja ushirika wake na Mungu. Kwa hiyo kuomba ni kutengeneza ushirika na Mungu, ni kutengeneza mawasiliano na Mungu. Tunapoacha kuomba na huku tunasema tumeokoka, ni kama kwenye ndoa watu wanakaa hawana mawasiliano, hawana kuongea. Ile ndoa ni hatari sana. Kila mtu atakuwa anafanya ya kwake. Na mara nyingine hata sisi wa Kristo kila mtu anafanya jambo lake kwa sababu hana muda. Nimekuambia Daudi alifanikiwa sana kwa sababu alikuwa anakwenda kwa Mungu, alikuwa na ushirika na Mungu, alikwenda kwa Mungu. Nimekueleza Danieli alifanikiwa sana kwa nini? Alikuwa na ushirika na Mungu. Mara tatu kwa siku anakaa mbele za Mungu, anauliza kwa Mungu, anasemezana na Mungu wake. Sasa tunapokosa ushirika na Mungu kama Wakristo, tunapokosa mawasiliano na Mungu, matokeo yake tutakuwa tunafanya mambo yetu wenyewe. Matokeo yake tunakuwa tunafanya kama tunajiendea tunavyotaka sisi wenyewe. Kumbe tungekaa barazani pa Mungu, Mungu angetujulisha hata mambo yaliyo mbele yetu. Mungu atusaidie sana. Isaya 1 mstari wa 18b anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Yaani Mungu anatamani kusemezana na watu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utakuta Mungu alikuwa na desturi hata wakati wa Adam. Wakati Adam yuko kwenye bustani ya Eden, kabla hajamkosea Mungu, Mungu anakwenda anazungumza na Adam. Wanabadilishana mawazo. Anamwelekeza, nimekuweka kwenye hii bustani, kuna hivi mwanangu, fanya hivi, kuna wanyama hivi, wape wanyama majina, hapa kuna viazi utapika hivi, hapa kuna hivi utakula hivi. Anawapa maelekezo. Kwa hiyo Mungu anatamani, Mungu ana shauku, Mungu ana kiu na watu, anasema haya njoni tusemezane, asema Bwana. Lakini watu wako wapi? Tuko busy sana, tuna mambo yetu. Wakati mwingine hatuoni muhimu, wakati mwingine tumezipa kazi zetu busy zaidi, wakati mwingine hata ibada nyumbani hazipo. Hakuna ibada hata nyumbani. Mungu anasikitika. Tunapoomba tunajenga mawasiliano na Mungu wetu aliye mkuu sana. Alafu ni sifa jamani, ni heshima sana jamani. Unajua Mungu ni mkuu sana. Mimi sasa hivi hata nikiitwa pale Ikulu kwamba nikaongea na Samia, nitaanza kujipanga kwamba rais amenijulia wapi mpaka ananiita Ikulu nikaongea. Anaenda kuniambia, nitaanza maombi, nielekeze Bwana cha kwenda kumwambia Samia, maana ni mtu mkubwa. Hasa Mungu ni zaidi ya Samia, ni mtu mkuu sana ambaye tunapaswa kuwa na shauku na Mungu, kuwa na hamu na Mungu ya kujenga mahusiano na yeye, lakini bado Wakristo hawaelewi. Nimekuambia unapoacha kujenga mahusiano na Mungu, kuomba, maana yake umekata mawasiliano na Mungu. Hata mengine ambaye angekueleza hawezi kukueleza, maana huna mpango na yeye. Lakini Yakobo 4 mstari wa 8a Yakobo 8 mstari wa 4 mstari wa 8a, naomba tusome pale. Yakobo 8 4 mstari wa 8 anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tumkaribie na yeye aweze kutukaribia. Maana yake mimi nisipomkaribia yeye naye ananyamaza, maana sioni umuhimu wake. Na sababu Ibrahimu alifika mahali akaitwa rafiki wa Mungu. Kila mahali alipokwenda Ibrahimu alijenga mjengea Bwana madhabahu. Akatafuta, alikuwa ni mtu wa kutafuta ushirika na Mungu. Ilikuwa sio rahisi kufanya mambo makubwa aliyokuja kufanya baadaye, lakini alimjua Mungu kwa kina. Hata alipoambiwa mambo mazito ya kufanya, kwa sababu anaujua ushirika wake na Mungu, ile haikumsumbua, na sababu akajua nikienda kumwambia Sara kwamba eti tunamtoa huyo mtoto kabeba mimba miaka 90, hatutaelewana. Matokeo yake itabidi nimwache Sara, nimtii nifanye ya Sara, niache ya Mungu. Akachukua maamuzi magumu. Kwa nini? Tunapojenga uhusiano na Mungu, ushirika wetu na Mungu, tutaijua hata sauti yake anaposema. Hatuwezi kuacha. Wakati mwingine hata kufanya mapenzi ya Mungu inakuwa vigumu. Maana kadiri unavyokaa na mtu ndivyo unavyomjua zaidi, ni unamwelewa zaidi. Hasa kile kipindi cha sisi kukaa mbali na Mungu, hata akija kusema tunapuuza tu, ndio sababu watu wanaweza kumwibia Mungu fungu la 10, wanaweza siende kwenye ibada. Yaani haoni muhimu, maana ile shauku ya kimungu ndani haipo. Ule ukaribu wa kutaka kukaa karibu na Mungu haupo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga mawasiliano yako na Mungu, ushirika wako na Mungu kwa njia ya kuomba. Utaandika na Waebrania 10:22, utasoma msomaji wangu, maandiko haya yatakusaidia katika safari yako ya maombi. Lakini nataka tuangalie sasa kazi ya maombi. Tuangalie kazi ya maombi. Nilikuwa nakueleza maana ya maombi ni nini. Tuangalie kazi ya maombi. Kazi ya maombi. Jambo la kwanza, kazi ya maombi ni nini? Maombi ya kweli yanatujengea urafiki na Mungu. Nafikiri mtazamaji wangu mpaka hapo kuna kitu umepata. Naomba Mungu akusaidie. Natamani Bwana akumwagie roho ya kuomba. Ni ya thamani kubwa. Na tutakapokwenda kujifunza mpaka mwisho, utajiambia kwa nini sikuomba? Kwa nini nilikuwa mvivu? Utapambana na ile roho la pepo linalokuzuia. Nimekwambia shetani anajua umuhimu wa maombi sana, na anajua jinsi ambavyo mtu akiomba anafanikiwa. Kwa hiyo anapambana na mtu asiombe. Na anaweza kukuruhusu uende kwenye maombi akashangaa ukapigwa usingizi pale usiombe. Kwa hiyo lazima tupambane. Naomba ufunike macho nikuombee, tutaendelea wakati mwingine tena. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru sana katika jina la Yesu. Asante Bwana kunipa nafasi hii tena ya kusema maneno yako kuhusu maombi. Ni agizo ulioliacha kwa kanisa duniani kwamba kila mtu anayekujua wewe aombe. Tumeanza kujifunza maana ya maombi, tumeona umuhimu wa maombi, na sasa Mungu wa Ibrahimu, naomba umsaidie mwanamume na mwanamke huyu ambaye amekuwa akiyasikiliza maneno haya. Fungua fahamu zake na akili zake Bwana, mpe kutambua umuhimu wa kuomba Baba, ili ujipatie jeshi la waombaji, watu wanaotafuta uso wako, watu watakaoleta usalama, watu watakaoleta ushindi katika maisha yao, watu watakaokuwa marafiki wa moyo wako. Bwana Yesu, umbariki mwanamume huyu, umbariki mwanamke huyu atakayechukua hatua leo, aone mabadiliko ya ajabu, na kila kikwazo, roho ya uzito, roho ya uvivu, roho ya uzembe, kila kilichozuia maombi ndani mwake na king'oa na kukitupa kuzimu kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, ninakuamuru waachie watu hawa. E Bwana, naachilia roho ya kuomba ikuvae ewe mwanamume, ikuvae ewe mwanamke. Bwana, uwajalie watu wako kuwa watu wa maombi. Kuanzia sasa ujipatie mashujaa wa kuomba, maana ulipokuwa duniani Yesu ulikuwa bingwa wa kuomba, ulijua umuhimu wa kuomba. Wasaidie watu wako Baba, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu, uimarishwe na Bwana.
Amen.